بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Safar mwaka 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika orodha ya aya alizozitaja al-Imam al-Ajurri rahimahullah ta'ala. قال رحمه الله: وقال عز وجل: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد. Allah subhanahu wa ta'ala katika kueleza kitabu chake alichokiteremsha kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam asema: Allahu nazzala ahsana alhadithi, Allah ameteremsha maneno mazuri kabisa, ahsana alhadith. Fala ahsana hadithan min alqur'ani fi husni mabanihi wa tamami maanihi wa dilalatihi wa kamali hidayatihi. Hakuna maneno mazuri zaidi ya kitabu cha Allah al-Qur'an, namna yalivyojengeka ni uzuri na kutimia maana yake na miongozo yake na ukamilifu wa miongozo iliyo katika Qur'an. Fala yatatarraqu ilayhi khata'un, hakuna kosa linaloweza kuingia katika kitabu hiki. Wala yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Na wala batil haiwezi kuijia hii Qur'ani kwa mbele yake wala nyuma yake. Ni uteremsho kutoka kwa yule mwenye hikma anayeweka kila kitu mahala pake, tena anayesifiwa kwa kila sifa njema, Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nazzala ahsana alhadith. Ikiwa watafuta maneno yaliyo bora kabisa, yaliyo mazuri kabisa, basi ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitaban mutashabiha, kitabu chenye kufanana, mathania na kukaririwa. التشابه الذي وصف به القرآن نوعان. Hii tashabuh ambayo ni sifa imepewa Qur'an iko kwa namna mbili.
At-tashabuh al-'am, kule kufanana kulikoenea, wa huwa ma wusifa bihi al-Qur'an kulluhu fi qawlihi kitaban mutashabiha. Na hii ni sifa ambayo imesifiwa Qur'ani yote kuwa ni kitabu kilichofanana, chenye kufanana. Wa maana kauni al-Qur'ani kullihi mutashabihan, na maana ya kuwa Qur'ani yote inafanana, ay mutajanisun yuayidu ba'dahu ba'dha, bimaana aya nyingine hutilia nguvu nyingine, wayashhadu ba'dahu ba'dha, na aya nyingine hushuhudilia nyingine, walaysa fihi tanaqudun wala ittirabun, na hakuna katika Qur'ani mgongano wa aina yoyote. Kama qala ta'ala, afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Je, hawaizingatii hii Qur'ani? Na lau kama ingelikuwa kitabu hiki chatoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi mngeona ikhtilafu na mgongano mwingi ndani yake. Na aya yoyote wewe unaoona kuwa yagongana na mwenzake, ujue ni kwa upungufu wa ilmu uliokuwa nayo, ama pengine kwa nia yako mbovu uliyokuwa nayo, sababu wako katika kufar ambao walazimisha kugongana baina ya aya za Qur'an. Hili ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa nia mbovu waliokuwa nayo wakaona hiki kitabu pengine kimegongana, lakini hakuna kitu kama hicho. Al-Imam Shanqiti rahimahullah, Muhammad al-Amin, sahibu Adwa' al-Bayan, ana kitabu kizuri sana ambacho azungumzia hizi aya ambazo dhahiri yake ni kama zagongana, na ukweli halisi ni kuwa hazigongani, kwa jina Daf'u Ihami al-Ittirab an Ayati al-Kitab. Daf'u Ihami al-Ittirab an Ayati al-Kitab cha Imam Muhammad al-Amin Shanqiti. Kitabu kizuri sana, kiwa mwanafunzi atakipata asome, ataona kuna aya nyingi amezitaja kuanzia suratul Fatiha, yani isti'abi ajabu. Ameanza kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas. Aya yote ambayo dhahiri yake ina mgongano na nyingine, aeleza tawfiq baina al-ayat, hii maana yake nini na hii maana yake nini, na kuwa hakuna mgongano katika hizi aya. Kitabu kizuri sana, nafis jiddan. Sasa kuna tabaa nafikiri kama sikukosea Ibn al-Jawzi, min ahsan at-tabaat ambayo nimeona. Wallahu aalam ikiwa kuna tabaa nyingine nzuri zaidi kuliko hiyo. Nafikiri ni Dar Ibn al-Jawzi. Kwa hivyo Qur'an ni kitabu chenye kufanana. Kwaona aya hizi zatia nguvu nyingine, wahakadha. Na kuna at-tashabuh al-khas, tashabuh ambao ni khas, kama fi qawli wa ukharu mutashabihat. Na hii ni aya katika suratu Ali Imran. Allah subhanahu wa ta'ala kusema huwa alladhi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Mutashabihat maana yake ni zenye kukanganya. Na huu ni mtihani Allah subhanahu wa ta'ala amewaletea waja wake. Lakini wale walio na elimu huchukua zile aya ambazo dhahiri yake ni kana kwamba zamkanganya mtu, wakaziregesha katika muhkamat, ile maana yake ikawa ni yenye kueleweka na ikawa wazi kabisa. Kwa hivyo wa ukharu mutashabihat, katika maana haya falmuradu bihi التشابه في معاني بعض الآيات بأن يخفى على بعض الناس دون بعض لكون معناها ليس ظاهرا لكل أحد. Ni tashabuh katika maana ya baadhi ya aya, ikawa imefichikamana kutokamana na baadhi ya watu pasi na wengine, kwa kuwa pengine maana yake haiko dhahir kwa kila mtu. Hebu niwape mfano. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika kitabu chake, wala taziru waziratun wizra ukhra. Sisi tuelewa katika maana ya hii aya kuwa hakuna mtu atabeba mzigo wa madhambi ya mwenzake. Lakini katika Qur'an Suratul Nahl Allah asema liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyamati wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Hapa yathibitisha kuwa watabeba mizigo yao kamili na mizigo ya wale wanaowapoteza. Vipi hii aya huku yasema kuwa hakuna mtu atabeba mzigo wa mwenzake, na huku hii yasema kuwa atabeba mzigo wa madhambi ya wale wenzao? Sasa hapa kwa mtu asiyefahamu atakuja kusema hapa si huu mgongano, ishakuwa kwake yeye ni kama ishtibah. Lakini ukweli wa mambo itizame vizuri. Ikiwa dhambi ni dhambi yako mwenyewe, hakuna mwingine atakayekubebea, utaibeba mwenyewe. Lakini ikiwa dhambi sasa itafikia pia kuwagusa na wengine, kuwaingiza katika dhambi yako, basi hiyo pia ni katika dhambi yako. Sasa kwa mfano, mtu akamlingania mwenzake katika kuvuta bangi, vuta nzuri, fanye hivi, akamtia kwenye janga la kuvuta bangi. Yule bwana akivuta bangi, huyu apate dhambi? Kwa nini apate dhambi na si yeye anayevuta bangi? Kwa sababu yeye ndiye aliyesababisha huyu mtu kuingia katika lile janga. Umeelewa vizuri? Kwa bado ni mzigo wake. Hakuna mgongano wowote katika hizi aya mbili. Mfano wa maelezo kama haya na mengineo utayapata katika hicho kitabu tulichokitaja. Kwa zawezekana kupatikana baadhi ya aya katika Qur'an kwa baadhi ya watu zikawa za wakanganya, lakini si kwa watu wote. Kwa wale wenye elimu wafahamu namna gani kukusanya baina ya aya mutashabihat wakaziregesha katika muhkamat ambazo ziko wazi, ile maana yake ikawa yaeleweka na iko wazi. Kwa hii ni maana ya pili ya nini atashabuh. Mathania ya hapa kikasifiwa kitabu hiki ni chenye kukaririwa. Qawluhu mathani ay tuthanna fihi alqasas wal akhbar wal awamir wa awsaf ar-rabb wa bayan 'azamatihi wa jalalihi wa tukarraru litufhama wa tu'qal. Ndani yake utakuta kumekaririwa visa, kisa cha Musa chaelezwa katika suratul Baqara. Ukienda katika suratul Nisa utapata kumeelezwa habari za Musa pia. Ukienda katika sura kadha wakuta kumeelezwa tena habari za Musa. Suratul A'raf imeelezwa, suratul Shu'ara tena, suratul Naml. Kwenye sura nyingi kimekaririwa kisa kama hiki. Mfano wal akhbar, na habari mbalimbali zimekaririwa katika Qur'an. Kadhalika maamrisho na makatazo pengine yakaririwe, na sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na kubainisha utukufu wake. Hizi zote ukaririwa ili zipate kufahamika hizi aya, au haya maana yapate kufahamika, watu waelewe. Kwa kimesifiwa hichi kitabu kuwa ni mathani. ثم قال الله سبحانه وتعالى تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم. Husisimua kwa kitabu hiki ngozi za wenye kumwogopa Mola wao. قال الشيخ فالقرآن فيه مواضع تشتمل على تخويف وتهديد وقوارع وزواجر وذكر العقوبات والسخط والانتقام والنار وأهوالها. Hii Qur'ani ndani yake kuna sehemu ambazo zimekusanya maelezo ya kuogopesha na vitisho kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Na ndani yake kuna makamio na makemeo, kuna kutajwa adhabu aina mbalimbali, hasira zake Allah subhanahu wa ta'ala na kulipiza kwake na kuwapatiliza watu waovu. Na ndani yake kumetajwa moto wa Jahannam na habari zake na mambo makubwa yatakayokuwa ndani ya moto wa Jahannam. فإذا قرأ أهل الإيمان تلك الآيات لحق قلوبهم من الخوف ما لحقها. Wenye imani wakizisoma hizi aya nyoyo zao hupatwa na hofu kwa kuogopa yale maneno yalivyo mazito. Hatta inna juludahum taqsha'iru min khashyati Allah ta'ala wa khawfan min 'uqubatihi, mpaka ufikia ngozi zao zikasisimka kwa kumuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kuogopa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna baadhi ya watu huisoma Qur'an lakini ikawa haimuathiri, hata akasoma aya ambazo zazungumzia moto, zazungumzia siku ya kiyama na mambo makubwa atakayokuwa ndani yake, haathiriki. Mimi nimegundua baadhi ya watu, kama kwa mfano, kuna siku bwana mmoja anieleza hapa hapa msikitini Usmani kuwa yeye akisoma zile aya za adhabu anasema mimi najua mimi siko huko, kwa hivyo kwa nini zinitatize mimi, hata zinibabaishi, sio fahamu. Sasa yeye aona kuwa yeye ashasalimika na moto, kwa hata akizisoma zile si zake, hata zimuhusu yeye. Sio mafahamu akili ndogo vile ilivyo ya mtu kama huyo. Samaki mimi nikamwambia hivi, nikamwambia wewe una wazimu labda, ama akili yako mzima. Wewe una amani gani kuwa utaokoka na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ana dhamana? Sasa ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam khairu khalqillah akisoma aya kama hizi hulia. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, mbora katika huu umma baada ya Mtume sallam, na Aisha radhiyallahu anha alipokuwa Mtume sallam akisema muru Aba Bakr falyusalli bin nas, sema inna Aba Bakr rajulun yani raqiq alqalb man kama idha qaraa alquran baka la yakad yusma'. Abu Bakar akisoma Qur'an takriban hasikiliki wasoma nini namna anavolia akisoma Qur'an. Leo waje kupata mtu hata habari hana yani. Soma habari za salaf na masahaba wanaposoma Qur'an namna walivyokuwa wakiathirika. Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu arda, mmoja katika maamiri waliopelekwa katika ghazwat Mu'ta, alivyokuwa yuenda vitani, kabla ya kutoka Madina akawa yuwalia. Akaulizwa sababu ya kulia, akasema nimemsikia Mtume sallam akisoma aya wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya, hakuna yeyote isipokuwa atapita juu ya sirat, ataupitia ule moto, lakini watakaookoka ni wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma nunajji alladhina taqaw. Qala qad ayqantu annani sa'amurru ala as-sirat, mimi nina yaqini kuwa nitapita juu ya sirat, lakini nikiangalia sijui nitapita salama. Huyu sahaba amekufa shahidi katika vita vya Mu'ta, na Mtume sallama ameshuhudia kuwa ni shahidi, na azungumza maneno kama haya. Ama hii aya ilikuwa ya wahusu wale watu waovu peke yao. Kwa kuona baadhi ya watu waisoma Qur'an, lakini akisoma pepo jua ndo mimi huyo naingia hivi. Nani alikwambia? Una dhamana gani? Ikitajwa moto sema hao wale wengine wale si mimi hao, hawakusudii mimi hao. Sasa kwa nini anayesoma Qur'ani ni kafiri ama Muislamu? Kama ukusudii wewe, azungumzia nini Allah subhanahu wa ta'ala maneno yale? Hakuna yeyote anayekusudia isipokuwa mimi na wewe.
Mimi na wewe ndio tunaokusudiwa katika yale maneno. Wazungumziwa Ad, wazungumziwa Thamud, wazungumziwa qaumu Lut, wazungumziwa qaumu Nuh. Wale washangamia zamani. Sasa pale kwani walikuwa zile aya zimeteremshwa wasome qaumu Nuh ama qaumu Lut ama wasome watu wa Hud ama Saleh, wale washangamizwa. Hakuna anayekusudiwa isipokuwa ni mimi na wewe ndio tukusudiwa hapa. Sasa anapoisoma mu'min hii Qur'an, bila shaka ataipata athar katika moyo wake. Akisoma haswa aya za moto na namna watu watakavyoadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, hili hakika litamuathiri. Taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha ngozi zao na nyoyo zao hulainika kwa kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ay lima fi alquran min ayati arraja warahmati wathawab, kwa zile aya zilizo katika Qur'an za matarajio na rehma na thawabu. Falmu'minuna ma'a alquran baina alkhawfi warraja, waumini waamiliana na Qur'ani baina ya hofu na matarajio, wa baina arghabati warahba, na raghba na hofu. Tamurru alayhim ayatul wa'idi fayakhafun wa tamurru ayatul wa'di fayarjuna rahmatallah. Tamurru alayhim ayatul wa'idi fayakhafun, yapita kwa wao aya ya makamio waingiwa na hofu. Watamurru ayatul wa'di fayarjuna rahmatallah, ikipita aya ya ahadi nzuri alizoahidi Allah watu wema, pale pale watarajia rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala Allah ta'ala. Tizama hii aya ilivyokuja, nabbi ibadi anni ana al-ghafurur rahim. Hii aya kupeleka kwa nini? Arraja, kutarajia rahma. Wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim. Hapo hapo kurejesha kwa nini? Kwenye hofu. Uwe katika hizo mbili, watarajia rehma za Allah, usikate tamaa na rehma zake, na una hofu kutokamana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipi mtu atakuwa na amani wakati wasoma ahadith? Kama kwa mfano mwanamke ameingia ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya nini? Paka, mnyama paka ambaye wewe waweza kumdharau. Dakhalat imra'atun an-nar liajli hirratin, mwanamke ameingia motoni kwa sababu ya paka. Aliyemfungia hakumwacha ende akatafute chakula chake, na paka akafa yule paka. Wewe fikiria ule uchungu aliishi yule mnyama pale ndani mpaka akafikiwa na mauti. Hebu ushajiwaza wewe umefungiwa mahali, ile njaa ya kupata njaa ya kupata njaa mpaka mauti yakufikie. Ule uchungu utakaoishi nao zile siku za ile njaa inayokupiga. Sasa yule mnyama alipitia mambo hayo mpaka akafikiwa na mauti, mpaka akafilia mbali. Ndio sasalimika mama ingizwa ndani ya moto wa Jahannam kwa ajili ya yule paka. Kisha mtu akwambia mimi sina wasiwasi, wewe umfanya mangapi zaidi ya kuua paka? Mangapi ambao ni makubwa zaidi kuliko kuua paka? Lakini mtu ana amani kwa yeye hawezi kuadhibiwa na Allah. Afa aminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Na upande wa pili ukitizama wakuta kuna rajaa na rahma, kuwa hivi kuna mwanamke ambaye ni kahaba aingia peponi kwa sababu ya mbwa alimnyosha maji. Na hapa ya kubebea wewe, usidharau katika amali njema chochote, na utarajie rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa pande zote mbili, kuwe na hofu na kuwe na rajaa. Wala mu'min hatosheki na khairi mpaka atakapoondoka duniani. Sio kuna wengine usema mimi nishachoka na thawabu, sitaki tena mimi, tosha. Yani kama anaambiwa hizo ulizofanya sasa ushafika al-firdaus al-a'la, hakuna zaidi ya hapa, basi mimi nishatosheka. Nani aliyekuambia hata yule anayeingizwa peponi kuwa husema tosha? Atamani lau kama atarejeshwa duniani afanye zaidi, pengine angepata zaidi. Na mtu aingizwa ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa ikiwa watu wema watamani kurudi kufanya kheri zaidi ili wapate daraja zaidi, kama alivyotaja Mtume salama kuhusu mujahid fi sabilillah alladhi qutila fi sabilillah, kuwa yuwatamani lau kama atarejeshwa duniani au wawe tena fi sabilillah, kwa namna alivyoona ujira mkubwa na thawabu anazopata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwingine mtu wa umumu tu akipatwa na matatizo kimbilia kwa waganga, pengine ufanye nini, nafanya mimi nishachoka na thawabu. Mfano mtu asema maneno kama nishachoka mambo ya thawabu, thawabu bana tosha. Allahu musta'an. Mtu aweza kuzungumza maneno pengine ikawa sababu ya kubatilisha amali zake zote alizozifanya, lakini wengi katika watu hawazingatii yale wanayosema. Thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha. Fihi anna alhidayata minnatun ilahiyya, huo ndio uongofu wa Allah, humuongoa amtakaye. Na hapa tupata faida kuwa hidaya ni neema na fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa tawfiqun rabbani, ni tawfiqi inayotoka kwa Mola wetu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa tafaddulun min Allah subhanahu wa ta'ala ala man sha'a min ibadihi. Kwa hivyo ni fadhila ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa anayemtaka yeye katika waja wake. Fahuwa yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah humkhusu kwa rehema zake anayemtaka yeye. Yakhtassu birahmatihi man yasha, yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, Allah humuingiza anayemtaka katika rehema zake. Yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah humuongoza katika nuru yake yule anayemtaka yeye. Dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu fama lahu min had, na ambaye Allah atamwacha kupotea hakuna wa kumuongoza. Allah subhanahu wa ta'ala asipompa tawfiq mja wake hakuna anayeweza kumuongoza. Na upotofu mara nyingi hutaja kuwa watokamana na mja mwenyewe. Falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Hidayah imemjilia, badala ya kuifuata akaiwacha, na haki ameiona, basi huyu ni yeye mwenyewe amejichagulia njia ya upotofu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma zake na uadilifu wake amwache apotelee mbali huko huko. Nuwallihi ma tawalla, kule alikoelekea ndio kutaka kuelekezwa. Wallahu almusta'an. Sallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa yazidana 'ilma wa la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.